Hello, karibu sana ili kuwa mwanafamilia wa chaneli yetu. Tafadhali bonyeza neno subscribe ili tuendelee kusalia pamoja. Moja kati ya kazi inayofanywa na kikao cha bodi ya wakurugenzi pamoja na bodi ya washauri chini ya mwenyekiti Mohamed Dewji hivi karibuni ni kupitia ripoti ya kocha mkuu Fadlu Davids kuwapa watu majukumu ya kusaka wachezaji watakaojaza maeneo yanayoishiwa kuwa na mapungufu, huku viongozi wa zamani waliokuwa wakileta wachezaji wa viwango vya hali ya juu nao wakihusishwa. Sasa taarifa zinasema kuwa pamoja na mambo mengine, Fadlu ameainisha maeneo kadhaa huku akitaka wachezaji wasiopungua 6 wa kigeni, wengine wa hapa nchini. Kazi hiyo ikihusisha baadhi ya viongozi wa zamani wa klabu hiyo ambao waliweza kufanya usajili mkubwa kama kina Juma Kaseja, Musa Hassan Mgosi, Nico Nyagawa, Emmanuel Gabriel, Patrick Mafisango, Emmanuel Okwi, Mick ama wanamuita Mark Sirengo, sio kama unamkumbuka, Shiza Kichwe na wengine wengi, licha ya kuwa hawakuwa na fedha nyingi za usajili kipindi kile. Sasa nikinukuu, kocha ametaka Jean Charles Ahoua aongezewe nguvu yeye, yani kuwe na wachezaji wengine kwenye namba 10 pale ambapo anaweza kufunga na kutoa asisti. Anahitajika beki wa kati mwenye uwezo mkubwa wa kukaba kwa nguvu na akili pia, kiungo mkabaji mwenye ubora kushinda Yusuf Kagoma, winga mwenye uwezo mkubwa kuliko Joshua Mutale na mshambuliaji mmoja au wawili wenye uwezo mkubwa wa kupachika mpira ndani ya wavu kuliko Lola Ateba na Steven Mukwala. Sasa hata hivyo Mutale, Ateba na Mukwala wote wanaweza kuwa ni si sehemu ya kikosi cha Simba msimu ujao. Na Mukwala ambaye amemaliza mkataba na Simba huenda akatimkia Kaizer Chiefs pale nchini Afrika ya Kusini, huku Ateba na Mutale wakionyeshewa mlango wa kutokea kutokana na kutokidhi matakwa ya klabu na kocha Fadlu pia. Sasa taarifa zinasema kuwa huenda Simba ikapata wachezaji wazuri zaidi msimu ujao, kwani katika shughuli wamehusishwa baadhi ya viongozi wa zamani wa klabu hiyo ambao walikuwa wakisajili wachezaji wasio na majina makubwa, lakini walikuwa na uwezo mkubwa sana na wengi wao wakiwa kwenye bodi ya ushauri. Sasa ujumbe wa bodi ya Simba wenye uwezo wa kufanya usajili wapo kwenye bodi ya ushauri iliyoundwa na watu wengi waliokuwa viongozi wa klabu hiyo ya zamani. Na unajua watu kama kina Geoffrey Nyangi Kaburu, Hassan Dalal, Ismail Adal Rage, Evans Aveva hawakuwa na pesa nyingi sana, lakini walikuwa na wachezaji wakubwa wa usajili waliokuwa ambao ni jicho la kuona wachezaji bora ama walikuwa na macho kuona wachezaji bora. Sasa nikiendelea kunukuu, hawakushirikishwa kwenye usajili wa msimu uliopita, lakini huu unakwenda kufanya na wao wapo wakiwemo kwenye kikao, wamemshauri mwenyekiti nini cha kufanya ili kupata kikosi chenye ubora na tishio. Sasa baadhi ya wachezaji ambao Simba huenda ikawanasa msimu ujao imekuwa kwenye mazungumzo nao ni Faisal wa Azam, Lisin Kouma kiungo mshambuliaji raia pale nchini Mali kutoka Stade Malien, Abdalla Kulandana kiungo mkabaji kutoka Fountain Gate pamoja na Owen Tembo. Sasa pia kiungo mkabaji kutoka Power Dynamos ya Zambia, Abdul Sayed raia wa Senegal, kiungo mkabaji anayekipiga kwenye klabu ya Tunisia Osin Badmas, kiungo mshambuliaji raia wa Nigeria na Balakonte raia pale nchini Guinea anaichezea klabu ya Sfaxien ya Tunisia. Sasa mbali na hayo, Simba pia iko kwenye mazungumzo na wachezaji wawili wa JKT Tanzania, Yakub Suleiman beki wa kati pamoja na Wilson Nangu na Karim Faume Bakari, lakini vile vile ikiwa winda Lusajo Mwaikenda pamoja na Pascal Msindo, wote kutokea ndani ya kikosi cha Azam FC. Bana, ni miongoni mwa yale ambayo yamejiri ndani ya Simba na wanasema wanawahusisha wale wachezaji ama watu wa viongozi, kumradhi, viongozi wa zamani ambao walikuwa wakihusika katika baadhi ya sajili. Tafadhali bonyeza neno subscribe, endelea kusalia hapa tukujuze tetesi mbalimbali za usajili hapa nyumbani Tanzania.